Tume la uchaguzi ndani ya jamii ya Kiislamu COMIBU, Mheshimiwa kiongozi kwa sasa wa kitengo Afya Kwanza, waheshimiwa maimamu, kwa heshima zenu, mashehe, wanadini, wakina mama pia, nyote kwa jumla, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Siku yetu ya fahari, siku nzuri, kufikisha ufunguzi rasmi ambao kwa sekonda ndogo katukatia kitambaa mzazi wa jamii Mheshimiwa Mufti, Mungu amuhifadhi, na tumeingia katika ukumbi huyu rasmi ili tufikishe nini. Waheshimiwa, hii ni jamii, hii ni jamii ya Kiislamu nchini Burundi, haiwezi kukosa mapungufu, pamoja na kuwa tutashukuru makamilifu, lakini wewe kama wewe binadamu, mengi unaweza kuwa unayaweza, labda kupata riziki ya kula, labda kupata pesa ya kulipa chumba chako unachoishi emo, labda kubahatika kupata pesa ya kupeleka mtoto shuleni, pamoja na kusunda sunda amepata daftari na mengineyo. Lakini kuna jambo likikutokea linakuwa lizito, kuangukiwa mke mgonjwa, mtoto mgonjwa, aidha we peke yako upelekwe kuwa uziwiliwe hospitalini siku, wiki, mwezi, mwaka. Matibabu hayo yanakuwa yanakugharimu na yanakuwa mazito sana. Utaviona vibali vinaanza kuzunguka vikitoka kwenye ofisi ya mufti, uchangishiwe misikitini. Aidha video zinasambaa, huyu ameziwiliwa hospitali juu ya 700,000 milioni mpaka 2, maiti haitotolewa. Au pengine huyu ameziwiliwa hospitalini, unadaiwa madeni. Jameni, jamii haiwezi kuendelea kuwa hivyo kila siku, itakuwa iko inarudi nyuma wakati jamii za wengine zinaendelea mbele. Wamejifunza wengine ambao ni jamii zingine, vipi wanaweza kutatua tatizo hili la magonjwa wakati litawafikia. Vipi watapambana na hii hali ngumu wakati uko hospitalini. Daktari anaandika serumu 21 sawa na malaria kali. Mgonjwa unauliza tumekuwa kuya ngapi? Ya 8. Zikifika 10, daktari andika tu dawa, nitakwenda kunywa dawa nyumbani kwa kuwa pesa ya kulipa sina. Hali nzito. Ndiyo maana kupitia kitengo ambacho kimetajwa cha maimamu katika jamii hii, tulikaa chini tukajifunza kuwa inawezekana, tena inawezekana, tena inawezekana. Ni ndoto lakini itakuwa ukweli. Lakini jameni, hivi kama wakikaa wanamemba tukakusanya 5,000 kila mwezi, 5,000 kila mwezi, 5,000 kila mwezi, unavyokula nyumbani, unatoa huduma ya nyumbani, na pengine maji umenunua ya kinju, vocha umeweka, basi hizi franka 150, 150 kwa siku ukaweka ndani ya hazina, zitakupa hesabu ya franka 5,000 kwa mwezi, ukapeleka kwenye kitengo cha Afya Kwanza. Jameni, pia nawekeza kwenye afya yangu. Ndivyo nchi za wenzetu zimefikia hapo. Hii itanisaidia nini? Itakusaidia siku ambapo utakutana na tatizo wewe, ile ofisi yako iweze kutimka kuja kujua hospitali zilizochaguliwa. Unaugulia hapa, wamekuruhusu ugua taratibu, familia ikupe chakula tu. Utapomaliza wewe, wako watu watakuja kumaliza hizo hesabu katika mikataba yao na hizo hospitali juu ya nyie wagonjwa. Hichi kitu tumekiandaa, nikiwashukuru wenzangu, nikiwa na ndugu yangu hapa Sheikh Jamal, ambapo yeye alikiunga mkono hata kwenye simu tu alisema nitaanza mimi, nitaanza mimi, maana yake kuonesha kama tumechelewa. Mheshimiwa Mufti alikiunga mkono na nadhani tayari ofisi inamtambua. Hii ni ishara nzuri. Wewe utabaki nyuma. Mimi ningependa kukuhakikishia kuwa tutakwenda na tutafika na hatuwezi kufeli. Hatuwezi kufeli inshallah, hatuwezi kufeli. Lakini wewe unajua vinaanzaga hivyo hivyo kisha vinakufa na kukatalia hivi havifi. Inshallah havifi.
Kama wewe ndo akili yako iko hivyo, hivi havifi, hivi vinakwenda na vitafika kule ambapo vinastahiki kuelekea kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo ndio ilionekana tuweze kuunda komision, tume ambayo ndio itakuwa ikifanya hizo kazi, itashughulikia hizo kazi insha Allah, ili chombo hichi kianzishe kazi, kwa kuwa baraza la maimamu bado kuna mengine mawili, kuna tume mbili zilipewa, nyingine ilipewa kazi nyingine na nyingine ilipewa kazi nyingine, lakini hii imetangulia na kuweza kuanzisha kazi yake haraka. Kwa hivyo tukaona leo tufungue rasmi tarehe 1 Novemba 2024 chini ya mbingu ya Allah, kitengo cha afya kwanza. Jameni, naomba muitikie afya kwanza, afya kwanza, afya kwanza. Hivyo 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 ndio neno letu, hivyo hivyo ndio litakuwa linakwenda hivyo hivyo, kote tutapita, tunaanza kuimba afya kwanza, ndio kitu kinawekwa mwanzo. Manake kama haiko vizuri hatuendi. Kama wenda wazimu mtatuona hivyo, na wazimu ulianza, lakini hichi chombo kifike, na wewe na upinzani wako utapituliwa vibaya sana, utaanguka mbali sana, kwa sababu tunakwenda na spidi sio ya kawaida, ili kuhakikisha afya ya mwananchi hapa kupitia jambo hili imekwenda vizuri na imefika pale ambapo inastahiki kufika. Kwa hivyo imeundwa tume, na hiyo tume inaongozwa na kiongozi Sheikh Khamis Khamis na wale ambao anashirikiana nao juu ya hayo. Kwa kumalizia, nitarudi kutoa shukurani nyingi sana kwa Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri kwa sababu aliturahisishia mengi sana. Nikitoa shukurani pia kwa wanadini wenzangu maimamu kwa kuwa hatukusita. Pia nikitoa shukurani kwa wasomi wetu insha Allah, maana yake ni kitu walikaa. Ilikuwa tume ya madaktari, wa engineer, wa technicien, wa economiste, walikaa waliosoma katika jamii. Alhamdulillah, akiwa ndugu yangu Isa Matata ameingia. Anaitwa Isa Matata. Ni matata kweli, ni matata kabisa. Ni katika watu ambao jamii inawaona. Inaona kwa mbali hao wanaweza wakasaidia kitu chetu. Namuona na kaka yangu mtaalamu katika fani za siasa ya mambo Abdul Sakubu, inshallah Mungu awahifadhi, ameingia. Hawa ni katika watu walitusaidia sana na wamekaa karibu zaidi ya mwezi wakiboresha mipango, vipi ile plan strategique yenye tutatumikia eko, waliiweka sawa, imeenea. Chombo hichi kinafahamika katika serikali, hakina tatizo, konti zake zitakuwa wazi na tutasafiri nacho, na huku watu wanakwenda wanasomeshana hapa hapana, hapa sawa, mpaka tufike vizuri. Sheikh Hamis Hamisi, nakutakia wepesi katika safari yako hii insha Allah. Tukisema tunakukabidhi rasmi kuendelea na sakata hili ili afya kwanza, tufike kwenye malengo. Mungu atubariki na atuwekee kila la wepesi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tarehe 1 mwezi wa 11 2024. Sifa kamilifu zimteremkie Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti wa Burundi Sheikh Shabani Ali na katibu wako Ramadhani Murisho, Mheshimiwa kiongozi wa baraza la maimamu nchini Burundi, Mheshimiwa naibu kiongozi wa baraza la maimamu nchini Burundi, Mheshimiwa mwanamipango kaka yangu ndugu yangu Isa Matata, Mheshimiwa mtu wa siasa na mambo mengi sana Bwana Sakubu, mashehe, maimamu, ndugu zangu wake kwa waume, karibuni ndani ya baraza la afya kwanza. Afya kwanza. Kazi nimepewa hii, huko nyuma nilidhani ya kwamba sijaipewa sawa sawa, lakini leo mmemsikia kauli ya kiongozi, sauti yake ilikuwa ndefu sana na kuzungumza haya mbele ya Mheshimiwa Mufti ya kwamba nimekabidhiwa rasmi baada ya kamati tendaji ya maimamu kuweza kukubalisha 100% kwamba niweze kupeleka gurudumu hili. Ninawaahidi ndugu zangu Waislamu ndani ya nchi ya Burundi ya kwamba nitatembelea sheria ambazo zimewekwa ndani ya kitengo hichi. Ninawaahidi ya kwamba hakuna yoyote ambaye atakayelaliwa, hakuna yoyote ambaye atakayekosa kufanya nini, kutibiwa ndani ya kitengo hichi. Leo tumeanza alhamdulillah, mtaniona natembea sehemu zote, nitaanzia Bujumbura mpaka mikoani nitafika insha Allah ndani ya mwezi huyu wa 11 katika hali ya kwenda kutangaza afya kwanza. Insha Allah nitaanza matembezi hayo, lakini juu yangu mfahamu ya kwamba pana wakubwa, pana wazee wangu huko huko juu, nitakuwa nikiwaomba ushauri usiku na mchana. Haraka haraka tumeanza kupokea watu tangia leo. Wa kwanza alikuja ndani ya chombo chetu hichi ni Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Burundi Sheikh Shabani Ali. Ameshafika na picha yake ameileta na ameshajaza kila kitu, alhamdulillah. Na viongozi wote ambao mnaona hapa mbele wote ni kwamba wamekwisha jaza. Punde kidogo mtawaona wakisaini makaratasi hayo, ni ushahidi tosha ya kwamba wamekubali kuingia ndani ya Afya Kwanza. Unaombwa ndugu yangu Muislam fotokopia karangamundu kwa yule asiyekuwa Mrundi anayekuja na kitambulisho cha aina yoyote ile, picha mbili fupi, ili tuweze kukuandika na kukupa karte ambayo imeandaliwa rasmi, ambayo itakwenda kuonesha sehemu ambayo itakuelekeza kwenda kutibia. Faranga 10,000 ni ya kujiandikisha ili uingie ndani ya familia ya Afya Kwanza. Faranga 5,000 kila mwezi itakuwa ndiyo malipo ya mwana Afya Kwanza kwa siku, maana yake ni faranga 166 siku moja. Kwa mwezi faranga 5,000, kwa mwaka mzima ni sawa na faranga 60,000. Ieleweke vyema kwamba ikiwa ni mme na mke wote, kila mmoja analeta hayo ambayo tumeyataja hapo juu, isipokuwa mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18, huyo ataingia ndani au chini ya kimvuli cha mama yake au kimvuli cha baba yake, atatibiwa na ile karti ya nani? Ya mama yake. Huyo mtoto lazima atuletee karatasi ya kuzaliwa, pia ataleta picha moja. Ndugu zangu, mwaka mzima huyu ni mwaka wa kukusanya familia hii iwe sehemu moja. Matibabu yataanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2025. Tarehe mosi mwezi wa 11 2025 ndiyo matibabu yataanza rasmi. Mwaka mzima huu ni mwaka wa kukusanya na kuwaweka sehemu moja watu wa Afya Kwanza. Kuna barua ambayo ni lazima uandike na kusaini chini. Barua hiyo inaonesha kwamba pesa yako 166 kwa kila siku, sawa na faranga 5,000 kwa mwezi. Hii pesa unaitoa kwa nia ya sadaka, hauna haki ya kurejeshewa pesa hii, na hii pesa inakwenda kumtibu yule ambaye aliyetoa pesa yake. Naomba sehemu hiyo Waislamu waweze kuifahamu. Mwenye hayuko ndani ya familia yetu huyo atibiwi, anatibiwa yule ambaye yuko ndani ya familia yetu.
Tarehe 1 leo mwezi wa 11 2024 tumetangaza rasmi na tutazidi kutangaza mwezi mzima ili Waislamu wote waweze kufahamu tangazo hili. Tunakwenda mwezi wa 11 tunatangaza, mwezi wa 12 tunatangaza, mwezi wa kwanza 2025 mpaka mwisho tunatangaza. Tarehe 1 ya mwezi wa pili 2025 atakayekuja hapo atakuja huku akilipa amande, badala ya kutoa faranga 10,000 ambayo ni ya kujiandikisha, atatoa faranga 20,000 ya kujiandikisha. Badala ya kutoa faranga 15,000 ya mwezi wa 11, mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza, itabidi alete faranga 30,000 kwa sababu amekawia, amezembea. Sisi tunakwenda mbele. Yoyote ambaye atakayetoa pesa yake 5,000 kila mwisho wa mwezi, ikaonekana ndani ya karatasi yetu ya kwamba ana miezi mitatu hajatoa, akija mwezi wa 4 kabla ya kupokea 15,000 yake na tano ya miezi mitatu, lazima aje na faranga 30,000 ya amande, 5,000 5,000 za amande na 5,000 5,000 za nini, za malipo. Unazileta mwenyewe kwa njia ya mkono wako, utazileta mwenyewe kwa njia ya Lumicash au utazileta kwa njia ya benki. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, Afya Kwanza inakwenda mpaka karibu yako wewe, atakuwa jirani yako. Allah akipenda, miezi inayokuja kila quartier itafunguliwa ofisi rasmi ya Afya Kwanza, lakini ofisi ambayo namba 1 iko hapa pembeni ya biro ya mufti wetu insha Allah. Maswala ya zaidi ya hapo, simu zetu ziko wazi, mnaziona zimeandikwa sehemu hiyo, mnaweza mkapiga mkatuuliza kwa WhatsApp, kwa aina yoyote tutawajibieni insha Allah. Sema kwa kumalizia, neno alilozungumza kiongozi ya kwamba mimi Hamisi sio mwenyewe, tuko mahamisi wengi. Kuna ile tume ambayo niliochagua mimi nikasema hawa ndio wanaweza kunisaidia kutembea katika barabara hii ambayo ni ndefu.